Tunazama katika Gumzo 47.
Gumzo 47.
Katika Gumzo 47 this beautiful morning, ama vipi? Kuna mambo ni mengi ya kuweza kujadili, kwa hivyo kama tunaweza kuyatackle within 5 minutes, 5 minutes pale vile litakuwa ni jambo la kufurahisha tena zaidi. Kuna sehemu za rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta pale vile katika mkutano wa Jubilee ambazo zimeleta tumbo joto sana hapa nchini Kenya, ni kana kwamba maybe anafanya maze, asizungumze, asitoe maoni yake ama kulikoni. At the same time pia usajili pia wa IEBC ambao unatifua nanga hii leo, na vile vile pia kuhusiana pia na swala pia vile vile pia la wasiwasi katika ODM. Ni wasiwasi ukweli ama tu ni creation, watu tu wana create ukweli kwamba kuko na wasiwasi? Katika gazeti la Taifa Leo linasema kwamba hali si shwari kwa mawaziri wa Raila.
Naam.
Wataalamu wa ODM serikalini hawajui hatma yao baada ya Raila kusema huenda wasimuunge mkono Ruto mwaka 2027. Alisema tu ama anamaanisha?
Tunaanza rasmi Gumzo 47 na hilo swali. Mesha Kodede ambaye ni political analyst tuko naye studioni, pamoja na Micheal Agwanda ambaye pia ni political analyst tuko naye studioni hapa, tukichanganua maswala ambayo yanagonga vichwa vya habari haswa katika siasa pale. Mesha Kodede, haya matamshi yake baba hivi majuzi katika sherehe za miaka 20 ya ODM, eti nani aliwaambia kwamba hatutakuwa na candidate 2027? Wewe ulichukuliaje?
Niliyachukulia vizuri.
Kivipi?
Mimi ni mtu kuna wakati mwingine nilikuwa napenda kuhubiri Injili. Tunasema wakati umefungua Biblia ukasoma mahali, lazima utafute context.
Ndio.
Kizungu inaita context.
Yes.
So baba alikuwa akiongea, kuna context watu wanaiachilia kabisa, especially Standard Group, pengine kwa sababu wanataka kuuza gazeti. Unajua Kenya hii unauza gazeti either by having baba or disputing baba. One of them sells you wherever you are. So baba alipokuwa akiongea, si alisema vizuri, wanachama wake wa ODM wanajua chama iko na structures na iko na decision making organ. Hakuna wakati wamekaa chini kama decision making organ waka agree ama wakakubaliana katika jambo fulani na wakapeleka kwa delegates ikawa ratified, isemekane hii ndiyo position ya ODM kufikia 2027. Hiyo inakuja hapo mbele. So baba akawaambia hakuna haja kuenda kucommit chama kwa zile vitu hatujakaa chini tukaongea, kwa sababu tutakapokaa chini kuongea, pengine majority wataiona tofauti, wachukue mkondo mwingine na itaonekana kama chama imesambaratika kwa sababu haina msimamo mmoja. So baba akawapatia mawaidha kama baba na akasema kwamba mnajua tuliweza kuongea na Bwana William Ruto na UDA na tukakubaliana kwamba tutamsupport hadi 2027. Na hiyo jambo baba hajasema mara ya kwanza, amesema mara sijui ya nne. Kila mahali amesema tuliagree na William Ruto tunamsupport mpaka 2027. Ifikapo 2027 tutakaa chini kama ODM kwa katika organs zetu tutaweza kujadiliana tuone ni mkondo gani tunachukua. Si hivyo inafaa kubaki hivyo. Yes.
Wewe tu ukweli wa Mungu, wewe Mesha Kodede, unaona kwamba baba hatasimama na Ruto 2027? From that statement, do you think that baba atasimamisha ODM kivyake na hawatakuwa katika broad based mpaka katika siasa za 2027 na kumchagua Ruto kama rais wao?
Mimi naona kwamba kuna uwezekano ODM na UDA watengeneze coalition come 2027.
Kulingana na
Kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia ngapi?
Asilimia 60 ikielekea 70 wanaweza tengeneza coalition, na hata kuna vyama vingine haviko hapo wanaweza join wawe katika hiyo coalition.
Basi
Lakini hiyo haimaanishi automatic candidate ya hiyo coalition ni Bwana William Ruto.
mimi najiuliza aje na nakuja kwako Agwanda, nakuja kwako.
Mesha Kodede, unajua Mesha, tuseme ukweli tu, tuseme ukweli kwenye redio.
Si lazima. Ukweli ni huu nakuambia.
Kwa hivyo kwa asilimia kubwa unakubali kwamba kutatengenezwa coalition ya ODM?
Uwezekano wa UDA na ODM kufanya kazi pamoja kama coalition ipo.
60% ikielekea 70. Lakini hiyo haimaanishi kwamba William Ruto ndiyo atakuwa candidate ya hiyo coalition. Wanaweza kaa chini kama vigogo vya hizo vyama mbili tatu, waseme wewe umaarufu wako imerudi chini kabisa, hatuna nafasi ya kuwin election kama coalition na wewe kama candidate, lakini huyu kuna nafasi tunaweza win.
Kwa asilimia ngapi?
So hizo ziko, hata kama ni 1% bado ni asili. Acha niseme Kiswahili ya Kijaluo, bado ni asili.
Michael Agwanda. Ni asilimia. Ndio maana mimi nakuuliza Micheal Agwanda. Umesikia vile amesema pale vile Meshack Odede. Mimi nakuuliza kama baba anajua hivyo kulingana na Michael Odede, kwani si angenyamaza tu? Angenyamaza tu na ODM iendelee na maisha yao. Mbona paka akaamua kuja kuaddress hii issue? Unajua the reason why Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliamua paka address hii issue ni issue mwenyewe kwamba alijua kwamba italeta tumbo joto, ni issue ambayo alijua kwamba italeta semi hapa nchini Kenya, na ni issue ambayo kwamba alijua kwamba maybe huenda kila mtu akapick a different narrative. Agenda yake ilikuwa nini? What was the agenda for his statement?
Ndugu yangu, nataka kupatia historia tu kidogo ya hii, historia tu kidogo ya hii hali ya kuwa fanya na UDA.
Shikisha mic yako kidogo Agwanda.
ODM fanya na UDA. Pale awali baba alikuwa anataka kuwania kiti cha UAC, African Union. Unanielewa? Baadaye hakufaulu. Baba akakimbia akaenda pale Warabuni ili aende apumzike kidogo, achukue break kidogo.
Break.
Kurudi nyumbani akapata kama chama karibu itarambatike kidogo.
So,
Akapata kama wabunge wake wengine tayari walishaalikwa, wakaambiwa, umejua wewe tutakupatia hii nafasi uwe minister hapa, na wewe tutakupatia nafasi kidogo. Alafu tena wakaenda kwa ndugu yake Dr. Oburu, wakamuuliza, bana, namna gani, ongea na ndugu yako, ongea na ndugu yako, tumejua yeye ako likizoni lakini atarudi tu, ongea na ndugu yako ili tukae pamoja tuone kama tunaweza endelesha nchi pamoja. Na hapo mahali ilipofika ilikuwa mahali pengine ilikuwa mbaya sana, kwa sababu Gen Z walishakuja kwa nchi wakafuruga vitu, wakasema vuta huyu minister, vuteni huyu minister, reorganize serikali. Unaona, paka rais pia akastuka kidogo, akasema bana, hii ni watu gani hawa? Hatujawahi kuona watu kama hawa, ni watu wadogo, lakini hata tukiwapiga risasi ni kama hawasikii bana, ni watu wa gani hawa? Inanibidi basi niongee na Raila Amolo Odinga na watu wake ili tusaidiane, kwa sababu tukiangalia kwa makini sasa, Bwana Ruto anaongea na watu wake, tukiangalia kwa makini tu hivi, hawa watu wakipewa tu support na wale ODM wenyewe yenye wanaendaga pale na sufuria na kukaa kwa barabara na kufanya kila kitu yenye unaweza fanya kwa demonstration, wakiwaunga tu mkono kidogo, nchi yetu itaenda. Kasema wacha tuwaite hawa kabla general mwenyewe, party leader mwenyewe, opposition leader mwenyewe hajasema twendeni kwa street. Akarudi akapata kama watu washapeana maadhifa mbalimbali, akapata kama wengine ni maministers, akapata kama, akasema basi tuendelee hivi, we tuendelee. Ulisikia wakati mwingine Raila Amolo Odinga akasema nini? President Ruto ndiye alikuja kwangu, mimi sikuenda kwake. Alafu wale ambao walishapewa wadhifa mbalimbali kama ministers wakaanza kusema two term. Unajua amechukua paka wabunge pale. Ukiangalia rafiki yangu mbunge wa Jalash ni rafiki ya president, yani rafiki yake sana, unaona. Akachukua pia wabunge wengine wa ODM akaweka karibu kabisa, unanielewa? Baba hajatoka akasema kwamba Ruto ataenda second term. Hajasema in public.
Hajasema two term.
Hajasema ati two term.
Yes.
Hajasema. Na baba alisema kwamba yeye atasupport Ruto mpaka 2027. Lakini hiyo 2027 inaanzaga Januari. Hiyo 2027 inamalizaga, inaishaga December.
December.
Baba hajawaambia atamsupport mpaka 2027 Januari ama December ama August.
So do you mean ya kwamba it is possible there are chances ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Akajitoa katika muungano wa broad based.
Shida ni hiki. Wale watu wake wote wameanza kuimba second term. Sasa yeye kama kinara wa ODM, presidential candidate, na yeye ndiye amefanya hawa watu wakawa MP, wakawa governor, wakawa senator, atakuwa wapi kama tayari mnampigia mkono yule president ambao sio ODM?
Ndio.
Narejea pale pale.
Unanielewa?
Do you think ya kwamba is it possible kwamba baba anaweza kutoka katika broad based government na asimunge mkono Mheshimiwa William Ruto 2027?
Hakuna kama mwanasiasa ambao amekuwa akiwania nafasi ya presidency ya hii nchi anaweza kujitoa mara moja.
Ndio. Ndio.
Akijitoa baba, matrix itakuwa ni gani? Mathematics itakuwa ni gani?
Kwa asilimia ngapi unaona kwamba anaweza jitoa kwanza? Kwa asilimia ngapi?
Mimi vile naiona 70%
Kujitoa?
70%
kujitoa.
70%?
anaweza jitoa kumuunga mkono Mheshimiwa William Ruto akijitoa right now.
Yeah. Yeah, anaweza kujitoa. Kwa sababu ya nini? Wacha nikwambie kwa sababu ya nini. Kuna 10 point agenda. Hizi 10 point agenda umesikia wakisema kila mara kwamba hizi 10 point agenda hazijakuwa implemented. Uliona kama walichukua watu wengine wachache kwa ODM na watu wengine kwa UDA, wakasema hii kamati ikae chini tujadiliane hizi 10 point agenda. NADCO report pia haijakuwa implemented 100%. Ako na sababu ya kusema bwana, kama hujafanya hizi vitu ni kama sisi tutajitoa. Unanielewa?
Okay.
Kwa sababu hizo ndio zilikuwa condition ili wafanye kazi pamoja. Na kumbuka kwamba NADCO sasa hivi wamepeleka kotini, inamaanisha koti inaweza tupilia mbali na itafanyika. Unaona vile tumekuwa na hizi agenda na agreement ambao wanaweka kwa pamoja, lakini hazikui implemented. Na mara nyingi mtu enye ana implement sio opposition ama sio yule mlisalamia naye, ni yule serikali, ni serikali ndio anafaa kuimplement. Wasipo implement, Raila anaweza kujitoa saa yote.
Mesha Kodede ndugu yangu.
Yes.
Ikiwa itafanyika, maanake nilimsikia jana DCP leader Rigathi Gachagua akiongea jana kuhusiana na swala hili hili la Raila Odinga na ile statement yake aliongelea jana, akasema kwamba ikiwa Raila Odinga atajiondoa na aje upande wetu, basi ajiunge akiwa katika mstari wa nyuma kabisa kule. Unadhani kwamba kuna uwezekano kwamba ikiwa ita happen baba ajitoe katika broad based government, do you think baba atajiunga na hii united opposition, ama unaona kwamba akijitoa ataenda kivyake na atengeneze timu yake mpya? What do you think?
Kuna mambo mawili hapo, Mwakideu.
Yes.
Wakati huu tushakubaliana kwamba hakuna mtu anaweza enda election ya Kenya hii peke yake bila kuungwa mkono na vyama vingine.
Okay.
So tangu 2013 kuenda mbele ni wazi kwamba wakati wowote kutakuwa na election, general election Kenya hii, kutakuwa na coalitions.
Ndio. All right.
Hakuna party moja itaienda ifike hapo icompete peke yake na ichukue.
Okay.
Lazima coalition. So hiyo number one.
Ndio.
So baba akitoka, tuseme imefika 2027 amepata kama haiwezekani coalition na UDA ametoka.
Ndio.
Hawezi ungana na opposition nyuma.
Ndio.
Lakini siku gani aliwacha kuwa baba? Baba hawezi ungana na opposition akiwa nyuma.
Ndio.
Kuungana ataungana, lakini si nyuma. Hapo wacha tuambie Riggy G mapema, kama anatoroka atoroke sahi arudi kwa Ruto, kwa sababu baba hawezi ingia na aingie nyuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aliwacha kuwa baba siku gani?
Yeah.
Lakini Riggy G pia ajue hii kuongea yote ndiyo ilifanya atoka atolewe huku.
Yeah.
Ameenda tena opposition kwenda kuanza kuongea hivyo.
Yeah.
Aseme tu baba atakapoamua kujoin tutaongea.
Yeah.
Kwani Eugene ana kura ngapi baba aingie nyuma yake? Hata hao wengine wanasema wana kura ngapi baba aingie nyuma. Baba akiingia kwa hiyo coalition anaingia mbele.
Mesha Kodede.
Odede, ngoja nikuulize Odede.
Yes.
Ukija kuangalia baadhi kila mtu, viongozi wengi, it's like wanataka kusambaratike kati ya uhusiano wa Mheshimiwa Daktari William Ruto rais na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Yes. Yes. Yeah.
Hata ukimwangalia anatembea mwenyewe, anamwambia Raila, Toka mruke William Ruto. Kwa hivyo does it mean kwamba opposition, they fear the combination of Mheshimiwa Daktari William Ruto na Raila Amolo Odinga? Do they fear the combination?
Kabisa kabisa kabisa, lazima kuwe na
And do they think if these two will be together mpaka 2027 election, they can win the race? Na akitoka baba, kwa mfano baba right now aseme bas, nimetoka katika muungano wangu na Mheshimiwa Daktari William Ruto, rais hapa nchini Kenya, William Ruto atarecover namna gani? Because ni kumaanisha kwamba hapo there is recovery ambayo inafaa ifanywe. Atarecover namna gani?
Sasa unajua, Emmanuel, ukweli ni kwamba we have figures. Kuna data.
Ndio.
Data ya baba inasema kwamba wakati alianza siasa na kuna upande wa Kenya hii kama Nyanza region na region zingine zimekuwa zikimsupport, wamekuwa a bit more consistent kwa kumsupport, hata kama imerudi chini kidogo, lakini unakuta kwamba mahali amerudi chini kidogo bado ako juu ya 50%.
Ndio.
Unaweza sema kwamba wakati mwingine alikuwa na support ya juu zaidi maybe kwa upande wa Coast. Unaweza sema kwamba kwa ukweli imerudi chini, lakini haijarudi kupitia nusu, bado iko juu ya 50%. So wakati wote ana compete na mtu katika hiyo region, amekuwa akipata more than 50%.
Okay.
Unaweza kuta kwamba hajapata 80%, 90% kama kitambo, lakini ako hapo 60% against 40 or 30.
Yes.
So inamaanisha kwamba wakati umeunganisha Baba na William, chanzo ni kwamba watakuwa above 50% of the vote ya Kenya yote, kwa sababu hawa ndio waume wawili walikuwa katika election ya 2022 na mmoja akawa na 6.9, mwingine akawa na 7.1. So hata kila mmoja wao akiretain 60% ya vote yake ya 2022, au wanaume wawili bado wako juu ya 50%, na election hapa ni 50% plus 1.
Lakini leo kuna uandikishaji wa kura unaanza, na wenyewe wanakuambia IEBC kwamba wana target 14 million Kenyans wajiandikishe kama wapiga kura leo hii.
New voters.
14 million Kenyan voters waingie katika sajili mpya. 14 million is a huge number, Meshack Odede.
Yes, very.
And kumekuwa na hii siasa ya Gen Z. Hii siasa ya Gen Z ambayo imekuja, ikiwa watajisajili kama wapiga kura pale, bado wanasema kwamba Baba na Daktari William Ruto wanaweza kuwashinda.
Sasa hapo kwa Gen Z ndio nina shida kidogo, kwa sababu Gen Z ni kitu ya Nairobi. Kwetu sijaona Gen Z because the definition ya Gen Z was Wacha tu nikwambie, Emmanuel.
Yes. Eleza.
The definition Gen Z walituambia ni kwamba we are partyless, we are leaderless na vitu kama hizo.
Na lesi zingine zote.
So yeah, hizo all the less you can get ni Gen Z.
Yeah.
Lakini sasa nikikwambia wewe tuende kwetu nionyeshe ule Gen Z ambaye ako leaderless, hayuko katika upande wa Ruto na Raila na hayuko katika huu upande wako stand alone. Si waoni hata hapa Nairobi ukifika Githurai unaweza pata tu supporters wa Riggy G. Hauoni Gen Z mahali. Ule anasema Riggy G hatukutaki na William Ruto hatukutaki. Unawaona wapi? Hawapo. Wote wamerudi wakaingia nyumbani. Gen Z wa Nyanza wako nyuma ya Raila, Gen Z wa Mount Kenya wako nyuma ya Rigathi. Gen Z hakuna kitu kama hiyo. Gen Z imebaki kitu ya Nairobi, imebaki slang ya Nairobi.
Okay.
Ukitoka Nairobi unakuta supporters wa Kalonzo Ukambani.
So hata hao watakaojisajili.
Ama umewahi enda Cumberland ukapata a group, sizable group of young people wanasema hatutambui Kalonzo because we are leaderless na hatutambui upande huu mwingine we are leader. Hawapo, sijawaona.
Michael Odede, same question.
Micheal Agwanda.
Ah, Agwanda. Micheal Agwanda. Is it a state ticket wakiwa pamoja William Ruto na Raila Odinga? Na akitoka, does it mean ya kwamba maybe Mheshimiwa William Ruto asahau hii story na atarecover namna gani?
First of all, wacha niseme hivi. Huyu mwenzangu Odede sijui ameishi wapi. Anasema Gen Z hawako kwao. Mimi nawania kiti ya MP Ndhiwa. Nimekuwa nikipiga kikundi fulani na visit vikundi tofauti tofauti. Ma-Gen Z wameanza kuja pale Na tena nimeona kitu kingine tofauti. Hawataki kukaa na wamama, hawataki kukaa na wazee. Ukiwaona kwa kikundi wanakaa peke yao. Wanataka wawe address separately. Unanielewa? Ndugu yangu, Gen Z, hata Ruto hakujua Gen Z. Hata William Samoei Ruto hakujua. Ilimstua. Na hata baba tayari amestuka.
Yes.
Gen Z, uliona
Manake hakujua kama maandamano yanaweza kufanyika bila yeye.
hakuona, hakujua maandamano ingefanyika bila yeye. Umeona mara moja akachukua huyo kijana anaitwa Samuel akamweka kwake.
Yes.
Unaona? Sasa anawatambua kwamba wako. Sasa kama Odede hawatambui, Odede sijui ni mwanasiasa ama ni mwana analyst.
But Odede nauliza, are they partyless? Are they partyless?
Wacha nikwambie,
That's the issue.
That's the question.
hiyo partyless ndio walikuwa, hawakukuwa na party na walikuwa na simu, bado wako na simu.
Yes.
Sio party ndio inawaendesha. Walikuwa na simu peke yake tu ndio wakaorganize hizo demonstration zote na wakafanya vile walifanya. Unanielewa? Lazima tujue wapo na wako kila mahali pembeni hii nchi.
All right.
Watafanya vitu zingine ambao sisi hatujui. Lakini nikiingilia swali lako lilikuwa lili, kama William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga wako pamoja, is it a straight jacket?
Is it a straight?
Haiwezi kuwa straight jacket kama tuko na Gen Z na tuna expect 14 million people wa vote. Hata Ruto mwenyewe pia amejua sio straight jacket. Ulisikia juzi akisema kwamba tuta mount campaign yenye watu hawajawahi kuona before. Hawezi kusema hivyo kama amejua ni straight jacket.
All right.
Hawezi kusema hivyo.
All right.
Amejua kuna tatizo mahali.
All right.
Nao pia wamefika mahali wanasema enyewe hii nchi hatujaiendesha vizuri sana. Unanielewa? Lazima turudi kwa watu tena tuwaambie kwamba tuwaombe kura yao. Na hii 14 million people, kama tumepata hata half peke yake wenye wanajisajili na wale ni wa Gen Z, sio straight jacket.
Mesha Kodede, twende katika swala lingine tofauti kidogo, manake juzi pia tumeona Jubilee wakiwa na mkutano wao pale NGC ikafanyika pale, former President Uhuru Kenyatta akaongea pale, alikuwa amekaa karibu kabisa na former Interior Minister Matiang'i akiwa pale, na ndio mwaniaji atakayepeperusha bendera ya Jubilee kuwania kiti cha urais 2027.
Bwana Matiang'i.
Uwepo wake Matiang'i unauonaje katika kura za 2027?
Number one, Matiang'i is a new love in Kisii. Unajua mapenzi mpya, unafungua mlango ya gari, unamwekea kiti.
Yes. Yes. Yes.
So mapenzi mpya, we give them time, tunawapatia muda ndio sasa ipoe.
Yes.
Kwa hivyo Kisii sasa hivi Matiang'i is the new love. That one lazima tukubali. Ukiangalia mikutano, kila mbunge pale Kisii anajaribu kusimama mahali strategic, kama vile Zakayo alienda akapanda mti mahali strategic, kijua Bwana Yesu atapita hapa.
Yeah. Yes. Yes.
So Matiang'i is the new love. Lakini kufika Jubilee kuna tatizo kidogo, juu hapo ndio inatatiza Bwana Riggy G. Bwana Riggy G kwa ukweli hajakuwa mchangamufu sana ikifika mambo ya Matiang'i. Riggy G amekuwa akichangamka sana kwa mambo ya Kalonzo, kama si yeye anaona Kalonzo is better. Lakini sasa shida yake na Matiang'i ni kwamba Matiang'i akiingia katika opposition through Jubilee, inamaanisha kwamba watasimamisha wajumbe kutoka MCAs all the way to governors na ticket ya Jubilee katika mlima.
Yes.
Na Bwana Riggy G, the first task and the last task ni kuguard mlima.
All right. Yes.
Mlima ni yake.
Yes.
So hapo inaleta tatizo kidogo kwa kati ya Matiang'i na Mheshimiwa Rigathi. So Matiang'i amekubalika na watu wa Uhuru na Jubilee vile ilivyokuwa. Lakini sasa Jubilee ya Uhuru pia imebaki ya region moja, kwa sababu hauoni ikiwa wanasumbuka hata kuenda kwingine.
Ndio.
Jubilee sasa hivi wanaangalia tu mlima. Lakini sasa hiyo ndio swala inatatiza Bwana Riggy G kwamba mlima ni yake, anataka kuensure kwamba kila mtu amechaguliwa na DCP. Na Matiang'i pia anataka tu, amewacha Kisii, mlima yake Kisii, anakuja mlima ya Riggy G hapa Central.
Yes. Yeah.
Inaleta shida. Kwa hivyo niliwatch wakati fulani Bwana Kalonzo katika wiki hii tunamaliza akiwa katika chumba cha Utangazaji fulani. Akasema kwamba sijajua Mheshimiwa Matiang'i vizuri. Wakati alikuwa interior hatukufanya kazi close sana. Lakini sasa ndio najaribu kumjua, ndio najaribu kumwelewa. Hapo kidogo niliona kwamba hapo ni karata, hiyo ni mchezo ya town.
Inacheza.
Itakuwaje Kalonzo ajui Matiang'i, ajui Matiang'i vizuri? Hapo ilimaanisha kwamba Kalonzo anaona kwamba kwa coalition yao Riggy G anabeba a chunk of vote kutoka Mlima na anataka kwamba hakuna chochote itaingia kati yake na Riggy G ambayo italeta shida, so that Riggy G aweze kumpatia ile chunk ya vote.
Yes.
So akiembrace mambo ya Matiang'i, it's like ana trade maybe 800,000 or 1 million against 4 or 5 million.
Yes.
So nikaona kwamba wakati alijibu hilo swali hivyo, nikajua hapa kuna shida kati ya Matiang'i na yule jamaa wa Mlima.
Imezungumziwa, by the way, gumzo mtaani inazungumziwa kwamba what do you think, Micheal Agwanda, the ticket ya Matiang'i and Kalonzo Musyoka? Maanake ni kitu ambacho kinazungumziwa kwa hivi sasa, and between the two, who is supposed to be the flag, anafaa ashikilie sasa hii ticket ya presidential?
Sio kwa ubaya, Kalonzo Musyoka atamshinda mbali sana bwana Matiang'i akisimama. Kwa sababu umejua Kalonzo amekuwa kwa siasa kwa muda sana. Alafu ukiangalia eneo ya Coast watampigia Kalonzo. Kuna Wakamba pale na tena wa Coast wamempenda Kalonzo kwa muda, wamekuwa wakisplit hiyo vote. Tumejua kwamba kuna wakati mwingine Hassan alikuwa senator wa Mombasa na alikuwa na Wiper, unaona.
Ndio.
So kuna watu wamempiga kura pale. Ukiangalia hapa Nairobi Wakamba ni wengi sana. Ukiangalia tena ukienda sasa Eastern kuna Wakamba wengi sana.
Hata Taita Taveta amepata kura nyingi na ana viti vingi tu.
Taita Taveta. So ukiangalia hesabu utaona Kalonzo bado yuko juu na amekuwa na constituency yenye imekuwa ikimpigia kura wakati wote, hasa wakiwa na baba, hiyo kura yote imekuwa ikikuja kwa baba, unanielewa? Sasa Matiang'i pale akisimama, Matiang'i hana Kisii ya 100%.
Ana deliver.
Tuanze na Kisii. Umejua hii siasa yetu ya Kenya hii ni siasa ya kila mahali unatoka. Baba alikuwa anatoka na nguvu kwa sababu alijua kwamba ako na Nyanza na Western. Aliwekaga Nyanza na Western kwa mfuko. Wa Western wanaweza kuwa wachache ambao wako wanampiga kura, lakini kwa sababu anatoka kwa maeneo pale alikuwa anapata votes nyingi sana kuliko mtu yote, hasa kama kuna mtu yenye alikuwa anawania kiti ya presidency. Sasa Matiang'i anatoka Nyanza. Akitoka Nyanza, baba tumesema anaweza jitolea tu aseme pia yeye pia anakimbia. Nimeona bwana Mwavirika wa Malawi, 85 years old.
Ndio.
Yeye ni 85 years old. Baba pia anaweza kuwa encourage na huyu rafiki yake, kwa maana huyu amekuwa rafiki yake sana. Asema bwana wewe usifikiri wewe mzee sana. Wewe bado unaweza kuja hapa uwe a transitional president, alafu baada ya hiyo Kenya iendelee mbele. Na akisikia vizuri aseme anaweza fanya hiyo, yeye pia anaweza kuwania, na akiwania atoke Nyanza. Sasa unafikiria nani atampigia Matiang'i kura? Hakuna. Alafu tukiangalia tena Jubilee, vile ndugu yangu amesema, hiyo vile ameexplain ya Jubilee ni nzuri sana. Jubilee huwezi rule out Uhuru Kenyatta 100% in Central Province. Kuna maeneo fulani pia watasema bwana wewe ni rafiki yetu.
Wajua kuna kitu nataka nikwambie Micheal Agwanda.
Aha.
Nimemsikia Kalonzo na hakusema mara moja. Amejirepeat mara kadhaa. This time round hata play second fiddle. Hata kuwa deputy wa mtu this time round. Amesema amejirepeat mara kadhaa kwamba this time round amesema amejitolea sana kwa ajili ya hino nchi. Na ni kweli amejitolea. Amesema 2027 atakuwa kwa ballot kama mwaniaji wa kiti cha urais. Unajua hiyo tayari ishamweka ama ishaweka wengi wale ambao wako naye katika United Opposition. Yeye amejitangaza wazi. Siamini kama Kalonzo Musyoka sasa hivi in 2027 kunaweza kutokea muujiza akawa tena anakwenda pale kama running mate ama anakwenda mahali kama kitu kingine chochote kile, kwamba hatakuwa katika opposition. Sijui wewe unachukuliaje hayo maneno?
Siasa ni siasa. Kitu yenye nimejua kwa makini na nimejua na wewe tutakuwa na wewe hapa 2027.
Siasa ni siasa.
Ndio.
Nimejua Riggy G hatasimama. Kwa maana Riggy G akisimama tu president kwa hiyo United Opposition, Ruto ameingia ushukani vizuri sana second term.
So Riggy G atasimama.
Yeye hatasimama, lakini Kalonzo Musyoka atasimama.
Nani atasimama pale kama mwaniaji wa kiti cha urais?
Atasimama kama mwanaji wa kiti cha urais.
Naam.
Narejelea tena tena hapo hapo Micheal Agwanda.
Wewe na mimi tutakuwa hapa 2027.
Running mate wake atakuwa nani?
Mimi nasemaje? The ticket ya Kalonzo Matiang'i. Is it a strong ticket? Is it a strong ticket?
Tiketi ya Kalonzo Matiang'i itaingia tu kama baba hayupo kwa ticket. Hiyo ndio itaingia. Lakini kama baba yupo itaharibu hesabu kidogo. Lakini ticket,
Kama baba yuko wapi?
kama baba amejitokeleza akasema kwamba nawania kiti ya presidential na vai, unanielewa?
Navai.
Hiyo itaharibu hiyo ticket.
Itaharibu the ticket.
Ticket haitatoka kwa Kisii, hawana votes. Wacha nikwambie, ticket itatoka Western. Kama ni Kalonzo lazima achukue mtu Western.
Who is that?
Natembea.
Nakwambia siku nyingine.
Micheal Agwanda. Micheal Agwanda.
Umesema leo uniambie.
Leo sikwambii.
Lakini unamjua.
Meshack Odede.
Lakini unamjua. Unamjua.
Yes, Mwakideu.
All right.
Odede, ni kweli unaona Kalonzo hatarudi nyuma this time round, atakwenda paka kwa ballot?
Unajua sasa umri pia unasonga na Kalonzo anaona kwamba asipowania kiti cha urais katika election ya 2027, hata yeye sasa atakuwa ameingia katika ule upande mwingine ambao Gen Z wanaita hao wazee sasa hao wamezeeka sana.
Yes.
Kwa sasa hivi bado anaonekana kama mtu ana nguvu, mtu anaweza tembea, tafute kura. Ubaya ni kwamba Kalonzo mara nyingi ye ukaa sana akitaka asindikishwe. Sasa hajitumi, vijana wanaita jitume.
Yes.
Sasa mara nyingi hapo kidogo hajajituma. Ndio sababu unaona Bwana Riggy G ametoka katika upande wa Ruto akaingia opposition, na inaonekana kwamba by perception inaonekana kwamba ni yeye sasa ndiye anaset agenda ya opposition.
Chama chake kiko namba 3 kulingana na tafiti za juzi. Ilikuwa UDA inaongoza, alafu ODM, alafu DCP tayari.
Yes, hiyo ndio sababu ninasema wakati sasa Bwana Raila aliegemea upande wa Ruto kidogo, Kalonzo alipata nafasi ya kuunganisha the entire Azimio na stamp authority kama the leader of the entire group.
Yes. Yes. Yes.
But sasa hivi unaona kwamba ametembea tembea hata na bwana Secretary General wa Jubilee kidogo Kioni hapa na pale, Kioni washawachana kidogo kidogo, akuna Eugene na haonekani kana kwamba yeye sasa ndio anaendesha shughuli ama leadership ya opposition. Riggy G sasa anaonekana kama yeye ndiye ana set agenda ya opposition. Hapo ndio inaleta shida kidogo, kwa sababu kuna wengi wangetaka wasukume Kalonzo ama wanaona kwamba Kalonzo ni mtu mzuri sana anaweza kuwa, lakini sasa the fear ni kwamba akiwa hivyo vile yuko na bwana Riggy G aingie hapo na hizo kura zake anasema za Mlima, itakuwa another part 2 ya William Ruto na Riggy G, kwa sababu Riggy G wataingia pale wachukue ushukani, alafu aanze kuwekea Kalonzo vikwazo vile alikuwa anawekea Ruto.
Yes.
Hakuna kupatia kazi mtu hakupiga kura hapa, ninaweka mtego hapa, ninaweka mtego pale, half of the seats za cabinet ni ya Mlima, Mlima ndio walikupatia 40% of the vote. All this season 2 is coming for some of us who can see far, because hizo ndio zilikuwa mikakati za Riggy G akiwa na Ruto. Sasa akikuja kwa Kalonzo na aone Kalonzo is weak na amtafutie kura na amweke awe president, itakuwa season 2 ya Mlima again.
Meshack Odede na Micheal Agwanda, tumeongelea swala za siasa za 2027, lakini kumalizia ajenda ya 2027 ama siasa ya 2027 mnaiona ikiwa gani? What are we going, nini kitakachoingiza next government in 2027? What is going to be the main agenda, the narrative ambayo itakuwa imetembea katika 2027? Tutoke kwa siasa sasa, ni ajenda gani ambayo itafanya Wakenya wapige kura? Watapigia kura nini? Watapigia kura uchumi? Maanake najua kama katika 2022 former, I mean, rais wa sasa aliingiza story ya Hustler. Hustler ndo ilikuwa ajenda kubwa.
Mwananchi wa kawaida.
Hustler ilikuwa ajenda kubwa, bottom up economy, kwamba sasa hivi tunataka kumboresha zaidi mwanabodaboda, mtu ambaye hana hela, maisha yake yawe bora zaidi. 2027 unaona ikiwa ni ajenda gani?
2027 are two things according to me.
Yes.
Uchumi number one, mambo ya mwanabodaboda mwenye alipromisiwa kwamba mutatoka chini muende juu.
Ndio.
Sasa hapo ndio kutakuwa na shida, hapo ndio kizungumkuti.
Atauliza kama amerudi juu ama hajarudi juu.
Wamefika juu, hawajafika juu.
So uchumi itakuwa vipi?
Kwa nini hawajafika juu?
Yes.
Alafu sasa opposition watakuja Waseme vile watafanya ile kitu watafanya tofauti ili wafike juu.
Afike juu.
Tutatoa, tutatoa, tutatoa opposition.
Vitu kama hizo. Number two, human rights.
Yeah.
Those are the two things.
Human rights. Okay.
Mambo ya human rights itakuwa katika meza kwa uchaguzi wa 2027.
Okay.
All right.
Yes.
Michael.
Wow.
Nataka kuambia Odede kwamba lazima, sio lazima tusikizane na yeye juu vile tuna analyze vitu, unanielewa?
Ndio. Yes. Okay.
Mimi yangu ni tofauti.
All right.
Tutakuwa tu, hakuna agenda, itakuwa wale kutoa Ruto ama kurudisha Ruto second term. Hiyo ndio itakuwa agenda 2027.
One term, two term.
Hiyo peke yake, hiyo ndio agenda.
Hiyo tu, one term ama two term.
Hiyo ndio agenda yenye itakuwa
Kumtoa rais wa sasa ama kumrudisha.
peke yake. Hiyo ndio itakuwa agenda. Na utaiona, unaona, yeye aliset hustler narrative in 2027.
Yes.
Ukiangalia Riggy G amesema sisi hatutaki anything, tunataka tutoe Ruto. Na kuna wale wame believe na wakaamini sisi nia yetu ni kutoa Ruto. Siasa yenye iko sasa hivi ni tutamtoa na nani? Hiyo ndio kitu yenye bado wanajadiliana. Hapo ndio kuna furugu basi. Ni Raila atakuwa, Riggy G atakuwa, Kalonzo atakuwa, ni nani atamtoa? Unanielewa? Lakini siasa itakuwa kutoa Kalonzo Musyoka, I mean kutoa Ruto ama kumpatia two term.
Wow.
Thank you very much.
Tumalizie hapo katika Gumzo 47 asubuhi ya leo. Asante sana Mesha Kodede, asante sana Micheal Agwanda katika Gumzo 47. Imekuwa nzuri tena sana. Ndio Gumzo 47.
Umesema maoni ni tofauti.
Maoni ni tofauti.